Mwaka 1946 ndio mwaka ambao Mungu alimleta katika uso wa dunia aliyekuwa askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, Profesa Ranwell Mwenisongole. Lakini hatimaye Disemba 25 mwaka 2021 aliamua kumchukua katika uso wa dunia, na leo Disemba 29 Askofu Mwenisongole anaagwa katika kanisa hili la Tanzania Assemblies of God City Christian Center hapa Upanga jijini Dar es Salaam, ikiwa ni harakati za mwisho za kuhakikisha wanampeleka katika makazi yake ya milele kule katika mkoa wa Songwe wilayani Mbozi.
Marehemu alizaliwa tarehe 23 Julai mwaka 46 kwenye kijiji kinaitwa Ichenjezia pale Vwawa, wilaya ya Mbozi, Songwe. Babu yangu mimi alikuwa ni chief, kwa alikuwa na wake 9. Babu yangu alibahatika kuzaa watoto 45. Kwa hiyo baba yangu ana kaka na dada zake 44. Ilikuwa ni kazi kubwa. Sisi kule Mbozi tunatoka ukoo mkubwa sana, ukoo wa Mwenisongole. Lakini kwa bahati nzuri au mbaya, babu yangu alifariki wakati baba ana miaka 3. Kwa hiyo baba yangu amelelewa na kaka zake na dada zake na bibi yangu. Na alisoma kwenye shule ya msingi iliyoko pale, wakati huo ilikuwa inaitwa Vwawa Middle School. Baada ya kutoka hapo alipata nafasi, alichaguliwa kujiunga na shule ya sekondari inaitwa Malangali. Nafikiri iko pale Mafinga, Mufindi. Kutoka Malangali akajiunga na high school, sasa hivi inaitwa Usagara, lakini wakati ule ilikuwa inaitwa Karimjee. Na alichukua masomo mchepuo unaitwa EGM, Economics, Geography na Mathematics. Na baada ya kumaliza elimu ya kidato cha 6 alipata nafasi ya kujiunga na chuo kikuu cha Nairobi akichukua degree ya kwanza ya BCom, Bachelor of Commerce. Baada ya kumaliza elimu ya chuo kikuu aliajiriwa na benki yetu ya taifa ya biashara upande wa forodha, na ndani ya miaka 5 alifikia cheo cha meneja wa benki. Lakini mwaka 78 mama yangu kwanza, baada ya kuanza kazi, babangu alikutana na mamangu kupitia kwa kaka yake mama ambaye alikuwa rafiki yake baba. Sasa shida moja, mama yangu alikuwa ni mtoto wa mchungaji, mchungaji wa TAG. Baba ni Moravian ambaye hajaokoka. Lakini namshukuru Mungu, Roho wa Bwana akasema na baba yangu, akaona ili umpate huyu binti wa kilokole lazima ujisalimishe kwa Yesu. Baba baada ya kuokoka akapata na wito wa kuwa mchungaji, akaandika barua ya kujiuzulu meneja benki.
Na alianza hili kanisa na washirika hawa wanne tu. Familia ya kina Mgodo, familia ya kina Rutuno. Mimi binafsi nisingeweza. Unaacha umeneja, unaenda kuanzisha kanisa na washirika wanne. Tena mnasalia kwenye shule ya msingi ya Kisutu pale. Kwa kweli ule ulikuwa ni wito. Huyo ndiye Profesa Ranwell Marco Mwenisongole, baba wa imani. Kwangu mimi binafsi nimesikitika sana kumpoteza, ingawa najua ameenda mbinguni.
Mimi ni Hamisi Mguta, endelea kufuatilia Wasafi Digital pamoja na mitandao yetu mbalimbali. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.